Wakati unasikia neno lake Mungu, wakati unaendanisha na maandiko, unasema maisha ya uzinzi nimetoka, maisha waganga wa chai nimetoka, maisha ambayo mpendezi Mungu nimetoka, tegemeo langu ni Mungu. Mambo yanaanza kubadilika. Piga Bwana Yesu makofi. Waliyekuona mtu wa kawaida wanakusalimia kwa heshima, waliokudharau wanaanza kukusalimia kwa heshima. Daudi alikataliwa, wapendwa. Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo. Daudi mandugu yake walimkataa, lakini akasikia maandiko ya Mungu, akatembea kwa njia ambazo zinamtukuza Mungu, na ilisababisha Mungu akaguswa na Daudi. Na wakati Mungu aliguswa na Daudi, Mungu alimtoka maisha ya shida, mateso, ya kuhangaika, uchungaji wa kondoo, na Mungu akamwinua Daudi akakuwa mfalme. Na wote ambao walimdharau Daudi walimkaribia na wakamsalimia kwa heshima. Na ndio unaona Daudi anahimiza kijana yake Suleimani ya kwamba kijana yangu Suleimani, ndio ufanikiwe, ndio ishi maisha mazuri, ndio ushike pesa, ndio tawale, ndio inuliwe hata mahali pa kazi. Shika neno lake Mungu na maisha yako atabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Daudi anasema hivi, Daudi mtumishi wa Mungu amefanya research ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Daudi mtumishi wa Mungu amefanya research.